Kuna michuano ya wanawake ya Formula 1 ambayo inaitwa F1 Academy, na hii imeanzishwa muda sio mrefu sana na ratiba yao imetoka kwa mwaka huu, mwaka 2023, si ndio bwana? Itaanzia April, kutakuwa kuna race almost 21 na itaanzia pale Spielberg nchini Austria kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 29, lakini tarehe 5 hadi tarehe 7 itakuwa pale Valencia nchini Hispania, lakini tarehe 19 hadi tarehe 21 ni pale Barcelona nchini Hispania pia, lakini Zandvoort nchini Netherland au Uholanzi itakuwa ni tarehe 23 hadi tarehe 25 mwezi Juni. Lakini wakati huo Monza Italia, Monza kumekuwa kuna Grand Prix nyingi sana zinafanyika, itakuwa ni tarehe 7 hadi 9 mwezi Juli. Lakini pale Le Castellet itakuwa ni France au Faransa, itakuwa tarehe 29 hadi tarehe 30 mwezi Julai. Lakini pia Austin USA, United States of America, itakuwa tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi Oktoba. Hiyo ni ratiba ya F1 au Formula 1 Academy, au sio bana eh?
Yes.
Mambo ni mengi sana, lakini sasa
Mhm.
kama siku mbili hivi zimepita baada ya interview moja hivi kutrend sana katika mtandao wa Twitter. Yaani interview ilitrend sana. Kuna mwamba mmoja anaitwa Ken Sema. Huyu jamaa Ken Sema, huyu jamaa anachezea Leicester City, anachezea timu ya Watford ambayo anacheza ligi ya Championship nchini Uingereza. Sawa bwana eh?
Oh yes.
Anaitwa Ken Sema. Sasa ni mweusi na ana tatizo la kuwa na kigugumizi. Sijui kama ni tatizo, mnaweza mkanikosoa, lakini seems ni kama tatizo eh?
Ni tatizo hilo.
Si ndio bana eh?
Mm. Mm, yes.
Sasa mwamba alivyokuwa anafanyia interview pale baada ya ushindi, jamaa alifunga magoli mawili, akawa anaongea lakini ana kigugumizi fulani hivi.
Mm.
Anaongea vizuri sana Kiingereza, lakini speaking of kigugumizi ndio kilikuwa ni issue. Yaani kuna muda kama ana load hivi maneno. Lakini ile interview leo nimeifuatilia, ina viewers zaidi ya milioni 10.2, yani milioni 10 na watu 200,000 wameiview ile video katika kurasa wa Twitter. Ina dakika 1 na sekunde 40.
Lakini ndani ya masaa mangapi hayo?
Hii ni kwa siku zaidi ya mbili, kwa sababu ukiangalia page ya Watford yenyewe katika ukurasa wa Twitter haikuwa inafuatiliwa, lakini baada ya hii interview nafikiri watu wengi wamefuatilia sana.
Yes.
Na hii niliangalia baada ya kugundua Luke Ayling ambaye ni beki wa timu ya Leeds United ambaye anacheza nafasi ya kulia, na yeye pia ana tatizo la kigugumizi.
Yes.
Kwa hiyo mwamba alimpongeza pale kama akaretweet ile issue. Mwisho wa siku alivyo ni kama alireply, alivyo reply na mimi nikaiona nikaiview, kweli jamaa ana issue hizo, na ina likes almost 15,800, sawa bana eh?
Yeah. Yes.
Watu wameretweet mara 949, lakini pia wamequote mara 606. Sasa huyu jamaa nikazidi nikaamua nimfuatilie katika ukurasa wake wa Twitter na watu wangapi. Alikuwa na almost kama followers 8,000.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Sasa hivi kwa siku ya leo ana zaidi ya followers 14,000 na kitu. Na yeye mwenyewe ameposti na au ametweet akasema hakutarajia kama hii popularity itakuja kwa wakati huu, kwa sababu hakuamini kama tatizo lake ambalo ni la kigugumizi lazima likawafanya watu wengine pia wakazidi kumfuatilia.
Bane.
Sawa bwana eh? So baada ya ile issue watu wamezidi kumfuatilia na wengine wanampongeza.
Yes.
Ukiangalia katika baada ya yeye kutweet, alitweet siku ya leo akasema ise sijaamini, na akamalizia na hashtag be yourself it's your superpower. Anasema baada ya hii interview kutokea hakuamini kama kuna kitu kama kile kingeenda viral somehow like that.
Mm.
So ilikuwa ni moja kati ya issue ambayo ni kubwa, lakini jamaa ameshajiamini na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Unajua sometimes madhaifu yako ndio yanaweza ikawa ni sehemu yako wewe kutoka. Sawa bana eh? Yaani the way jinsi ambavyo unaonekana kama watu wanafikiri ni disability, lakini ndio hivyo mzee, unafahamika na issue nyingine zinaendelea.
Ndio maana jamaa anakwambia. Ehe. Nimependa hilo neno be yourself is your super power, kuwa wewe, yani ni nguvu kubwa sana.
Power. Yeah man. So hivyo, lakini hakikisha hauvunji sheria, si ndio bana eh?
Mm.
Au bugudhi watu wengine na vitu vingine kama hivyo. Au vipi eh?
Yes.
Bwana, leo usiku. Leo kuna mechi moja kali sana. Manchester United akiwa uwanja Old Trafford atacheza na timu moja inaitwa FC Barcelona.
Tunaenda kuonyesha shughuli yetu sisi jinsi ambavyo tunamtoa Barcelona.
Nyie kama Manchester sasa.
Ndiyo sisi kama sisi. Umeona balaa tuliloleta pale kwao.
Jamaa wangu bana.
Mbona unacheka mami?
Ananifurahishaga sana Sadi, kiukweli. Yeah, ananifurahishaga.
Afanyaje?
Yeah, ana hizo super power hizo.
Ana
Mm.
Ana super power yake.
superpower yake fulani.
Sasa hiyo sasa inakuwaga kwenye zile imagination.
Yeah.
Mm.
Imagination. What I'm talking about.
Unaona ile game ya kwanza kipunje Kipunje tuishinde kabisa. Ila sasa jamani, ndio maana tulirudisha alafu tukaongezea.
Eti kipunje. Sasa unaona, sio nimekwambia. Yaani superpower zake ziko kwenye imagination.
Yeah, sasa inabidi uwe makini, waambie wengine pia wawe makini kwa sababu hii mechi ya leo inawezekana ni mechi ambayo Barcelona wanautafuta ushindi kwa asilimia kubwa sana.
Yes.
Na leo nimeona kuna quote moja alisema Wayne Rooney, anasema sometimes makocha ambao wanawafundisha wachezaji, sawa bana, eh? Makocha sometimes ni kama sio kila ambacho anakisema unatakiwa ukitekeleze as a player.
Bwana.
Sawa eh? Mfano, miaka ya nyuma Manchester United walikuwa wanachezaga na Barcelona. Sawa bana, eh? Miaka ya nyuma Manchester United walikuwa wanachezaga na Barcelona, mfano 2009 na 2011 ambapo Barcelona walishinda mechi zote mbili, na inakuuma ile ambayo Messi ameruka mbele ya Rio Ferdinand na Nemanja Vidic.
Na Barcelona. Ye 2009 ndo inaniuma sana hiyo. Alafu ngoma tumeishia 3-1 hivi.
Ile ilikuwa 2009, ilikuwa 2-0 Samuel Eto'o na Lionel Messi.
Ile 2011 ndo ilikuwa ile ya 3-1.
3-1, afu mpira unapigwa kama PS. Sasa Rooney anasema sometimes makocha wanakuwa kama wanawalostisha wachezaji bila kufahamu, na wachezaji wenyewe wanajua kabisa tunachoambia hichi sio really, lakini huwezi ukapinga kwa sababu si mzee.
Yes. Ndio.
Sio bwana. Sasa anasema kipindi cha nyuma Alex Ferguson kama mechi ambayo alikutana na Barcelona 2009, anasema Ferguson aliwaambia nyinyi mkiingia uwanjani shambulieni tu. Sawa, shambulieni tu. Sasa Rooney anakuambia alituambia hivyo, lakini sisi tuliona kama tutapotea kwa sababu Barcelona ukiwashambulia mwisho wa siku akipata mpira atakayokukuta si ndo masaka sasa mauaji.
Hii ni uongo hii. Ndio.
So mwisho wa siku ni kwamba yaliyotokea ni kweli kwamba Barcelona waliofanyaga vibaya sana kipindi cha nyuma Manchester United walikuwa wakikutana nao, kuna mambo ambayo yalikuwa yana happen na Barcelona kweli walikuwa wana moto wao.
Yes.
So leo tena kuna balaa lingine ambalo litaonekana, itakuwa ni Barcelona akiwa ugenini pale Old Trafford. Trafford sasa hivi pamekuwa pamoto sana. Wakati huo Marcus Rashford akiwa kwenye kiwango kizuri sana. Juzi au jana nafikiri niliona Ben McCarthy ambaye ni kocha wa washambuliaji wa Manchester alikuwa ana sign zile ana sign t-shirt za mashabiki, zile documentary na vitu kama hivyo. Kuna mwamba akamwambia say thank you McCarthy kwa kile ambacho umekifanya kwa Marcus Rashford, lakini akamwambia usinishukuru mimi, mshukuruni manager ambaye ni Erik ten Hag ambaye amesababisha mpaka Rashford na washambuliaji wengine kuanza kuimprove. Au sio bana eh? Yeah, so haya ndio mambo ambayo yametokea na mengine ambayo yatakuwa baadaye.
Kabisa.
Yeah, tukutane hapo baadaye.
Sasa mimi nakwambiaje Richard Kiza, kwa siku ya kesho tarehe 24, vibe kubwa kabisa, vibe party kutoka Serengeti Premium Light linakuwa hapa Kilimanjaro na linazinduliwa hapa hapa Moshi.
Yeah man.
Ushanielewa bana eh?
Yeah.
Yeah, na nikwambie tu kwamba vibe hili litahusisha wasanii wakali Chui, Rayvanny, lakini vile vile Nandy, umeona bana, Dogo Janja. Yeah, lakini hatuwezi kuwasahau bana Alban Queens Band nao pia tahusika. PCPC kali mwanangu, pisi ya kwenda. Yaani hapa tunamweka hapa Irene Uwoya, alafu hapa Dogo Janja.
One piece in town.
So unajua ndio itakuwa kwa mara ya kwanza kukutana tangu kipindi kile alipokuwa akiitwaga Bi Sheila.
Lakini Janjaro, okay, Janjaro sio peace eh?
Sasa no,
Of course hapana,
Ni
sasa na wewe
hapana.
mwamba.
unaelewa ndio.
Ni mwamba wewe vipi jamani, tena unarudisha
Okay, sawa sawa.
Jamani sasa pisi si Uwoya hapo sasa.
huko jamani? Eti bana.
Okay, sawa sawa.
Kiza ananifanyia nini tena?
Kwa hiyo kuna kipindi kirefu sana unajua tangu
Yeah.
It's been a while.
ameachana ya hawajawahi kuonana zile, umeshanielewa, au kuwa kwenye project ya pamoja na kila mtu atakage mzungumzia mwenzake.
Sure. Lakini Serengeti Premium Light wamewaleta pamoja na hili vibe ni la kijanja sana kwa wale team Popo, team Bata Batani.
Umeona bana eh?
Kwa hiyo hakikisha tukutane pande za Hugo's Garden, umeona bana?
Yes.
Yeah, lakini vile vile pande za Manyeles, umeona? Yeah, na sehemu nyingine Moshi pazuri pale. Yani dakika 0 ushatua, alafu vibe on vibes. Hakikisha mezani tu ziwe zina taradadi Serengeti Premium Light.
Kitu cha kijani.
Yeah.
Yes, alafu sasa hawa artist wote hawa umeshanielewa bana, wanapokuaga kwenye sehemu kama hizi wanakuaga wanahakikisha hata kitokezea mtu anataka picha nini na nini, wanakuwa wanahusika kabisa.
Chui huyo hapa. Yeah.
Na ili party sio mwisho wake hapa, linahamia wapi?
Yeah, pati hili bwana litahamia katika mikoa kama vile ifuatavyo. Umeona bana? Yeah, kutakuwa pande za Dar es Salaam pale, lakini vile vile Mbeya, yeah, itahamia pande za Mwanza, ushaona bana, Dodoma na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hakikisha basi kama unahama, maana kuna wazee wale wa kuhama, kiama naye anaenda nao.
Anahama na
Ndio.
Hakikisha unahama na pati.
party. Anafuata tu mdundo.
Hiyo ni Vibe Bite Squad.
Sio poa.
Yes.
Yes.
Unaweza ukatucheki kwa more info pale Facebook na Instagram kwa jina la Serengeti Premium Light.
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 Tunakwambia
The only light with a bite.
Yeah.
yes.
Noma sana.
Asante sana The Best Show msingi burudani kwa siku ya leo ametisha sana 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 mtu mzima DJ Hypersan kwenye sani mbili za DJ Olga Machupa, Microphone Queen Sadi TZ, nipo hapa mbeba maono ya mtaa Richard Kiza ametisha katika upande wa pointi tatu muhimu ndani ya The Best Show. Michael Bwire amehakikisha anachukua video kali sana. Hivi vyote ambavyo umevisikia hapo utavipata pale Moshi FM 1 Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Bana, Tena mpaka kesho, bye bye. Hi.